Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Humu bungeni, hapa pa bungeni, tumeona tumeshuhudia jinsi gani chama kimoja kilivyogaiwa humuhumu ndani. Inafika wakati humuhumu ndani hatuwezi kukaa kama wabunge pamoja humu ndani, hatuwezi kushauriana kama wabunge pamoja humu ndani, kwa sababu tumegaiwa, CUF imekatwa katikati. Una send message gani kwa wengine huko nje kwamba wewe unaendesha siasa vizuri na unathamini mchango wa wabunge? Ikiwa kama wabunge wa CUF hawawezi kushirikiana kwa umoja wao, unatarajia input gani wewe kwa upande wa CUF ije kwa serikali ikusaidie?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
What do you gain?
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Ali Salehe, ukae kidogo tupate taarifa. Taarifa inatoka upande gani?
Huku Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ah, Mheshimiwa, oh, samahani.
Maftaha.
Mheshimiwa Mtulia. Mheshimiwa Maftaha, tafadhali.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia kanuni ya 68(8) nimpe taarifa mzungumzaji ambaye anajitahidi kupotosha umma kupitia bunge hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale anaposema kwamba nchi hii imeigawa chama cha wananchi CUF na iko vipande viwili. Taarifa ninayompa Mheshimiwa Mwenyekiti, mgawanyiko wa CUF haujafanywa na mtu kutoka nje ya chama cha CUF isipokuwa ni ubinafsi wa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharifu Hamad, ndiyo tumefikia hapa tulipo, na sio Chama cha Mapinduzi wala chama kingine. Nilikuwa naomba apokee taarifa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa hiyo wala bunge hili halihusiki na kugawanya mtu yoyote yule. Mheshimiwa Ali Salehe, unaipokea taarifa?
Sipokei kabisa, sipokei kwa sababu bunge limehusika, na iko siku Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nikueleze juu ya mgawiko huu, ukanambia kwamba utanipeleka kamati ya maadili nikisema. Kwa hivyo bunge limehusika katika hilo, tuache. Haijawahi kutokezea popote pale kutokezea, unaichukua kamati kuu nzima ya chama unaipeleka polisi kwenda kuihoji. Tuna send message gani kwa watu wengine? Chama gani kinaweza kapelekwa chote mahakamani wakati chama kina principles wake? Lakini unachotaka kufanya ni kuonesha kwamba unataka kubinya watu kujieleza, na hilo halioga well na swala zima la ujenzi wa uchumi.